Nikushukuruni sana mama zangu ambao mmekuja, mmeonyesha namna gani mshikamano huu kuja kuwa pamoja katika mashindano haya, kuweza kuyapendezesha na kuweza kuyang'arisha, ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipeni kheri nyingi. Mama zangu, jambo ambalo mmelifanya leo ni jambo kubwa sana, kwa sababu mwanamke au kina mama akiandaliwa vizuri ndipo umma utakuwa mzuri, umma utaongoka, vijana wataongoka. Mama ndio mlezi wa nyumba. Mama ndio ambaye anajua watoto wanakwenda katika mazingira yapi. Mama ndio mwenye kuharibu watoto au kuwatengeneza. Mwanamke ni shule, mwanamke ni chuo. Ukimwandaa vizuri mwanamke, basi umeandaa taifa lenye watu wazuri, watu wenye maadili mazuri. Kwa hiyo mama zangu, hii ni shime kwa wale ambao wako nyuma, waangalie jinsi gani wanaweza kurudi na kushikamana na hii Qur'an. Wamama ambao wamesoma wote wana umri mkubwa. Sasa jiangalie wewe ambao una miaka 30, 40, leo mama miaka 60 amekaa mbele yako amesoma Qur'an. Na wewe unaona pengine umeshakuwa sasa mkubwa, huna muda wa kusoma Qur'an, jijutie nafsi yako. Miaka 40 mtume ndio alianza kupewa utume, kwamba mtume anaanza kuteremshiwa Qur'an akiwa na miaka 40. Kwa hiyo wewe ukiwa na miaka 40, 50 hujachelewa bado. Nafasi ya kusoma unayo, nafasi ya kuweza kuhifadhi Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu unayo. Sasa shime sisi wote ndugu zangu, kina mama, kina baba, nafasi bado tunayo, hatujachelewa. Kwa hiyo kila mmoja ajione, ajipime. Mama wa miaka 60 pale kasoma, wewe wa miaka 35, 20 uko wapi na unafanya nini? Sasa mhudhurie kwenye hizo darasa kina mama, msifanye uvivu. Usiwe mambo ya kuzima moto mwezi wa Ramadhani tu, ikisha Ramadhani mnaanza kupoteana, si vizuri. Rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, nyinyi ndio ambao mtaongoza umma huu na nyinyi ndio ambao mtaweka umma huu katika mstari ambao unatakiwa.
Kwa niaba ya Shekhe wa mkoa, Shekhe wa mkoa anasema kwamba anawapongeza sana JUAKITA kwa tukio hili. JUAKITA kwa tukio hili mmefanya ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia, na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika mambo haya ya kheri na washindane wale wenye kushindana. Lakini shekhe anasema kwamba anakuombeeni Mungu kwamba kwa juhudi hii mlioifanya basi msirudi nyuma, kwa sababu katika harakati zozote za kuleta mafanikio ndani yake huwa kunatokea mitihani, lakini nyinyi msirudi nyuma, na yeye yuko pamoja nanyi pamoja na uongozi wote wa BAKWATA mkoa. Lakini pia napenda kutoa shukurani za dhati kwa wadhamini wa mashindano haya. Mashindano haya yasingekamilika isipokuwa pamoja na udhamini, na tunawaomba wadhamini waendelee kutuunga mkono. Tunayo mambo mengi sana katika baraza ambayo yanahitaji udhamini, yakiwemo katika kuimarisha madarisi, katika kuimarisha madarasa za kina mama, lakini pia katika ujenzi wa vituo vyetu vya elimu, kikiwepo kituo ambacho tunaelekea kukijenga katika msikiti wetu mkubwa huu. Tunawaomba wadhamini muwe pamoja nasi. Lakini pia tunawaomba ndugu zangu, kama tulivyoona huduma za moja ya wadhamini ni CRDB, wametuonesha kwamba wao wana huduma ambayo inaitwa Islamic Banking, ambayo huduma hiyo inaendana kabisa na maadili yetu ya Kiislamu. Basi tutumie nafasi hii pia kujiunga katika na shughuli hiyo ili tuweze kuwaunga mkono na wao iwe rahisi kutuunga mkono sisi. Shekhe vile vile amenituma kwamba nitoe salamu, nitoe shukurani kwa wale ndugu zetu ambao wamemwakilisha Mama Shamimu Khan ambaye wamekuja kutuunga mkono na kuwaunga mkono mama zetu hapa Mbeya, kwamba tunafurahi na tunashukuru sana na tunawaombea mrudi salama, lakini tunakuombeni msichoke kutufata katika mambo ambayo tunaelekea kuyafanya na kuwaimarisha mama zenu.
Kwa jina naitwa Salma Lunyungu Kilima, ni mwenyekiti wa JUAKITA mkoa wa Mbeya. Leo hii tarehe 23 mwezi wa 4 tulikuwa na mashindano ya kwanza ya kuhifadhi Qur'an kwa wanawake wa mkoa wa wilaya ya Mbeya mjini, Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio wa kina mama mzuri, wamama wameshiriki. Kwa jumla washiriki tuliokuwa nao ni washiriki 19, tukiwa na maana ya kwamba juzuu ya kwanza, juzuu moja, juzuu mbili na juzuu tatu. Kwa jumla ningependa kutoa wito kwa wanawake wote nchini Tanzania, sio katika mkoa wa Mbeya tu. Kwa kweli sisi akina mama tuna majukumu mengi, lakini tujitahidi sana kutenga muda kwa ajili ya kufata mambo ya Mwenyezi Mungu na kufata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tunakuwa na majukumu mengi, tunakuwa na mambo mengi, lakini nawasihi kama leo mlivyoona wenzenu iwe mfano kwamba wanatenga muda wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natoa wito kwa wanawake wengine washiriki katika mashindano, watenge muda wao kuisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Fadhila Ahmed Msangi, ni mkazi wa Mbeya, mama kutoka Mbeya. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, limefanyika jambo kubwa ambalo ni la kwanza kwa mkoa wa Mbeya, halijawahi kutokea kwa ajili ya mashindano ya kina mama ya kuhifadhi Qur'an. Kwa kweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tumehuisha Qur'ani na tumeambiwa kabisa kama Qur'ani mwezi huu ilishuka, kwa hiyo na sisi tumeifanyia kazi. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wito wangu kwa ajili ya kuendeleza mashindano haya ni kwamba kwa sababu kina mama wameanza, basi tunatakiwa tuendelee, na kina mama tusiwe waoga katika kujitokeza kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tufanye bidii, tufanye jitihada, muda upo, hakuna uzee wala nini. Kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ni lengo tu, na wote tunatakiwa tukihifadhi na tusome, kwa sababu tumeambiwa kusoma ni faradhi. Tunatakiwa tusome kitabu cha Mwenyezi Mungu.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
ألقت ما فيها وتخلت.
وألقت ما فيها وتهلت وأذنت لربها وحقت. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.